Katika mkutano huu tunafanya kutengeneza uwezo na kubadilishana mawazo nini kinapaswa kufanyika katika maandalizi ya mikutano hiyo mikubwa miwili inayokuja. Tushukuru Tanzania imepokea wageni kutoka nchi mbalimbali takriban nchi 20 ambao tumekuja hapa kwa ajili ya mkutano huu utafanyika kwa siku mbili, leo na kesho. Lengo letu kubwa ni kwamba kubadilishana mawazo na kubadilishana uzoefu jinsi gani kuweza kupata fedha za kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini tushukuru katika nchi yetu ya Tanzania, katika mipango yetu ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, Tanzania ilijiwekea malengo yake ya kinchi kwamba itapofika mwaka 2030 Tanzania iweze kupunguza hewa zile zinazoharibu anga kwa asilimia 30 mpaka asilimia 35. Katika hili Tanzania imeanza kutekeleza miradi mbalimbali ambayo lengo lake kubwa ni kwamba kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Eneo la kwanza, Tanzania imeamua kutumia zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 3 ambazo zinajenga bwawa la Nyerere linaloweza kuzalisha megawati 2115. Lakini ukiachia hapo, utengenezaji wa reli ya Standard Gauge ambao utakamilika zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 7.5 ambao itaunganisha bandari ya Dar es Salaam na nchi zisizokuwa na bandari za Rwanda na Burundi. Licha hivyo, uwekezaji mkubwa uliofanywa katika mabasi ya mwendo kasi katika jiji ya Dar es Salaam. Lengo kubwa ni kwamba kupunguza emissions, hewa ambazo kwa kiwango kikubwa zingeharibu anga ya ozone na mwishowe kusababisha mabadiliko ya tabia nchi. Lakini sio hivyo, ni kwamba malengo ya nchi imejiainisha katika mpango wa bajeti ya mwaka huu. Ukichukua sekta moja ya kilimo pekee, Tanzania imeongeza bajeti yake kwa zaidi ya mara tatu na ikijielekeza zaidi katika swala zima la kupeleka kitu kinachoitwa kilimo cha kisasa zaidi cha kutumia kilimo cha umwagiliaji ambayo kwa kiwango kikubwa kinapambana na mabadiliko ya tabia nchi. Binafsi kama nchi tunafarijika sana hasa kuungana na mataifa mengine duniani katika kuhakikisha kwamba tunaungana na ajenda pamoja katika kubadilisha mabadiliko ya tabia nchi. Lakini kubwa zaidi katika mikutano hii, kubwa zaidi ni inaonyesha ni wazi kwamba mataifa yote duniani lazima tuwe wamoja, tuwe na ushirikiano wa kutosha katika janga ambalo linaua sana kwa sababu linaharibu kila kitu duniani. Hili si lingine isipokuwa mabadiliko ya tabia nchi. Kikubwa zaidi tunahitaji ushirikiano wa kila mdau wetu, na hasa tunapokutana katika maeneo hiyo, taasisi mbalimbali zikiwepo idara za fedha ziweze kusaidia jinsi gani ya upatikanaji wa fedha kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini sio hivyo, tumechukua fursa hii kuwakaribisha wageni wetu katika nchi ya Tanzania kwamba commitment yetu kama Tanzania chini ya uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan ya kwamba ni kwamba tutaendelea kushirikiana na mataifa mengine duniani kuhakikisha tunapambana na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini sio hivyo, tuchukua fursa hii kuwakaribisha wageni mbalimbali Tanzania, ambao sisi ni matajiri wa uhifadhi, na kila mwaka tunaona kwamba tumetenga eneo letu zaidi ya asilimia 32 ya eneo letu lote limehifadhiwa, lakini tuna misitu zaidi ya hekta milioni 48.1 ambazo zote zimehifadhiwa. Ukiachia hivyo, katika utekelezaji wa kampeni ya upandaji wa miti, kila mwaka malengo yetu ni kupanda miti milioni 276 kwa lengo la kwamba kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini kubwa zaidi, tuwakaribishe wageni wote wanaotoka katika mabara mbalimbali kuja Tanzania, kwamba wapate fursa ya kuona jinsi gani Watanzania tunavyoenda swala zima la utunzaji wa mazingira na kuhifadhi hifadhi zetu. Tutoa fursa hii kuwakaribisha wageni wetu kutembelea mlima Kilimanjaro, Serengeti, Ngorongoro, Ruaha, Mikumi, Saadani, lakini bila kusahau kisiwa cha Makarafuu, kisiwa cha Karafuu kile cha Zanzibar au eneo la Zanzibar ambao nimewaalika wageni wetu kutembelea mji mkongwe na eneo vile vile katika msitu wa Nyerere. Binafsi sisi kama Watanzania tunajivunia kuona tumepata fursa hii kwa mara muda mfupi, maanake ndani ya mwezi mmoja uliopita kulikuwa na mkutano mwingine wa UN hapa Tanzania. Hii ni faraja kubwa kwamba Tanzania tunaaminika, na hasa diplomasia ya uchumi ambao Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa akiitangaza na kuifanya kwa nguvu zote. Asante sana kunisikiliza.
Kwa hivyo nitaendelea kuzungumza kwa Kiingereza. I'm delighted to be here. This is an important event, an opportunity for Tanzania to show leadership as a developing country on the important issue of climate change. More than 20 countries are represented here today. It's a vital preparatory meeting for a ministerial meeting that will take place at the UN General Assembly later this year, next month. And it is on the theme of climate action and development. And one of the key messages is that climate action Is necessary now around the world, in Tanzania and in other countries in the region, and that more must be done to enable effective climate action through climate finance and access to the technologies and expertise that's required to enable countries like Tanzania to adapt to the impacts of climate change. This meeting will enable officials from all of those countries, many of them developing countries, also vulnerable to climate impacts, to discuss with donor countries, including the UK, the way forward on making access to climate finance more efficient and effective for a wide range of some of the most climate vulnerable countries in the world. Thank you.
Kwa maji ya chumvi kupanda juu, na kwa maana hiyo eneo la uzalishaji wa mpunga limekuwa dogo kidogo kutokana na maji ya kupanda juu. Lakini pia Zanzibar kama ni kisiwa, sehemu zote karibu za pwani pwani ya kisiwa cha Zanzibar yameanza kuathirika mno, na kwa Zanzibar tuna maeneo 143 ambayo tayari yameathirika na kuingia kwa maji ya chumvi ndani ya ardhi ya Zanzibar. Kati ya hayo maeneo 125 yako Pemba na yaliyobakia ndio yapo kwenye kisiwa cha Unguja. Kwa hiyo mkutano huu utatusaidia sana katika kuweka mikakati na njia ambazo development partners hawa tunaweza tukashirikiana nao katika kutafsiri au kutafuta njia mbadala za kuweza kusimamisha mambo hayo. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imechukua hatua kubwa katika kuhakikisha kwamba tunafanya mitigation, yaani njia ambazo zinaweza zikanusuru maji kuendelea kuingia katika maeneo haya. Dr. Omar Shajak, Katibu Mkuu, Ofisi ya Makamu wa Kwanza Rais Zanzibar.
Dr. Omar, nilikuwa nataka kufahamu.